Eneo la Bonde la Ufa wamezungumzia wasiwasi wao kuhusu hali ya usalama nchini na kutaka asasi za usalama kutumia mbinu mbadala kuwakabili majangili wanaowahangaisha wakazi. Wakiongozwa na mbunge wa Turkana ya Kati Joseph Namwar na mwenzake wa Mogotio Reuben Kiborek, wamesisitiza kuwa usalama wa taifa ni wajibu wa kila mmoja, huku wakikashifu mauaji ya hivi majuzi ya padri wa kanisa Katoliki. Wakizungumza wakati wa ibada katika kanisa la Holy Family mjini Lodwar, wamesema watawasilisha hoja bungeni ya kutaka jeshi la Kenya kutumika rasmi katika kuwakabili majangili, kwani wamekuwa kero katika maeneo hayo.
How can you kill a missionary of God? Somebody who is trying to even change your heart, trying to help you live a good life and a legacy to your children and to this country. You've just killed somebody who was 2 years in ministry. Your Excellency, I want us, because you are in charge of our defense forces. If you need this to be approved in Parliament so that this comes to an end, we are requesting that this happens. And we can use Father Alois Cheruiyot Bett as an example that you killed an innocent soul and peace must come, hata kama ni kwa ncha ya upanga.
Jambo la usalama inataka sisi wote, ikiwa kanisa, viongozi wa kitaifa, professionals na jamii mzima tukubaliana ya kwamba hii donda sugu la usalama tuweze kudeal nayo. Wakati serikali wana deal na hardware ya kushika criminals, sisi tu deal na software ya kuongelesha nyoyo ya watu na kuangalia roho ya watu, kuimaliza ile chuki, na ile chuki imeletwa na hii uhasama ya ukosefu wa usalama sababu ya banditry.
Tuondoke maeneo hayo tusanzuke hadi